Kenya imeanza vyema mashindano ya riadha ya dunia kwa wanariadha wenye umri chini ya miaka 20 yanayoendelea jijini Oregon, Marekani, baada ya kutoa medali za dhahabu, fedha na shaba katika fainali ya mbio za mita 5,000. Franklin Kibet alinyakua medali ya dhahabu kwa upande wa wanaume akifuatiwa na mwenzake Nehemia Kimngeno aliyeshinda fedha, ilhali Joylin Chepkurui akijipatia medali ya shaba katika mbio za wanawake. Matokeo hayo yameiweka Kenya kileleni mwa jedwali la medali ikiwa na dhahabu moja, fedha moja na shaba moja. Wakati huo Mercy Chepngeno, Natasha Cheptoo, Collins Tentera na Hashon Apkiach na Marion Jepchumba wamefuzu kwa hatua zinazofuata katika mashindano yao. Wakati huo michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON inaendelea leo usiku, huku Cape Verde ikimenyana na Cameroon, wakati Mali ikivaana na Ghana. Usikose uhondo wa fainali hizo mbashara kwenye runinga yunaienzi ya KBC Channel 1.
Wakati nilipata ya kwanza nikafurahia, nikasema hii ya track tena lazima nda make sure nimepata gold tena.
Kila mtu alikuwa strong, ilikuwa tu calculation ya mtu kwa hiyo mbio na finishing tena. Hapo tu ndio niliona nilikuwa na challenge kidogo finishing, la sivyo race haikuwa mbaya, ni hali ya kuvumilia tu kawaida.